Nilimuita Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nianzie kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya toka amekaa kwenye hicho kiti, lakini pamoja na timu yake yote ya wizara hii pamoja na naibu wake, kwa kweli wanajitahidi sana, na tunakupongeza kwa jinsi ambavyo umesimamia swala la anwani ya makazi. Tumekuona ukizunguka huko ukitoa maelekezo hayo, ndio tunayoyahitaji sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze sana kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mkazo wa matumizi ya TEHAMA katika kufanya shughuli zetu mbalimbali, na hivi sasa kuna shule za sekondari zinajengwa kila mkoa, tena za wasichana, kwa ajili ya kuwezesha katika masuala ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Tanzania kwa jinsi ambavyo ameamua kuendelea kuboresha huduma za maktaba ili sasa wabunge pamoja na wadau wote wanaopenda kufuatilia shughuli za bunge waweze kupata taarifa mbalimbali za bunge pamoja na kujisomea majarida mbalimbali au vitabu mbalimbali kupitia mtandao. Kwa hiyo naamini kwamba wizara hii itashirikiana na bunge letu hili tukufu kuhakikisha kwamba linakuwa ni kweli bunge la kimtandao, kwa sababu hata wakati tunaanza kutumia hivi vishikwambi watu walisema hivi itawezekana, lakini imeshawezekana. Sisi wote tunatumia vishikwambi na shughuli za bunge zinaendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swala moja zito sana. Kwa kuliangalia linawezekana likawa ni la kawaida, lakini ni zito. Waheshimiwa wabunge wengi wanashindwa kuhudhuria vikao vya baraza katika halmashauri zetu kutokana na shughuli hizo kugongana na shughuli zile ambazo zinatakiwa ziendeshwe kule. Kuna wakati mheshimiwa mbunge analazimika kutembea usiku kucha kwa ajili ya kuwahi kikao cha baraza na kurudi, jambo ambalo linagharimu, lakini pia ni hatari kwa maisha yake kwa sababu anakuwa amechoka, hata madereva wanakuwa wamechoka. Sasa nilikuwa najiuliza, kwa sababu hii mihimili ya dola inafanya kazi kwa ushindani, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zinazotakiwa kwa wananchi. Sisi wabunge tunapokosa kuhudhuria mabaraza yetu yanapokaa, ni kwamba kuna mambo mengi tunashindwa kuchangia na kuweza kusimamia halmashauri zetu inavyopaswa. Sasa nilikuwa nasema niombe sana wizara hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya TEHAMA pamoja na bunge letu tukufu kuanzisha kona ya madiwani, nikimaanisha wabunge hapa hapa bungeni. Sisi tunapokuwa hapa tuweze kuhudhuria vikao vyetu vya baraza vya halmashauri wakati tukiwa tunaendelea na shughuli za kibunge kwa njia ya mtandao. Kule kwenye halmashauri zetu bado hazijafungwa zile huduma za kuwezesha hayo mawasiliano. Kwa hiyo niombe sana, na hilo leo mchango wangu hasa unajikita hapo. Niwaombe, kuna mfuko huu ambao ni wa mawasiliano kwa wote ambao umefanya kazi nzuri sana ya kusaidia kwenye maeneo yetu hata kwa vijijini, na wapongeza sana. Lakini pia vyombo vya habari vinajitahidi, lakini katika hili naomba wizara yetu hii chini ya wewe Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye pamoja na Mheshimiwa Spika wetu, sisi tunahitaji hiyo huduma ili tuhudhurie vikao vyetu vya mabaraza bila kukosa. Haiwezekani mbunge inafikia unahudhuria vikao viwili tu au pengine kimoja na pengine usihudhurie kabisa, simply kwa sababu unakosa mawasiliano kama hayo. Lakini pia inapotokea tatizo ni mwanzo wa kufikiri juu ya tatizo ya fursa nyingine. Kuna tatizo la upandaji wa bei ya mafuta. Sasa kwa nini tutembeze gari kutwa usiku kutwa mara mbili mara tano, wakati pengine kwa kutumia mtandao tu tungeweza kutekeleza hayo majukumu yetu vizuri kabisa? Na nikisema hivyo simaanishi kwamba sasa sisi wabunge tutakuwa hatuendi kwenye majimbo yetu. Tunazungumzia kipindi tunachokuwa bungeni, tunataka tuweze kuwasiliana na watu wetu, tuweze kukaa kwenye vikao vyetu vinavyohitajika ili na sisi tuchangie na kutoa tija kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalizungumza kwa kweli nikiwa serious, kwa sababu kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, anatumia sana mtandao katika kuwasiliana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya kwa mchango wako. Naamini Mheshimiwa Nape ameupokea.